Katika hali ya kipekee ya kidiplomasia, serikali ya Italia imekamilisha gharama ya mgahawa ya watalii wanne wa Kiitaliano nchini Albania ambao walikula na kuondoka bila kulipa. Taarifa ya watalii hao waliokula na kutoroka katika jiji la Berat ziligonga vichwa vya habari katika nchi zote mbili. Gumzo hilo lilimfanya waziri mkuu wa Albania Edi Rama kuzungumzia swala hilo na mwenzake wa Italia Giorgia Meloni alipokuwa akiitembelea nchi hiyo. Alijibu kwa kumwambia balozi wake, "Nenda na ulipe bili ya wajinga hawa," aliambia gazeti la La Stampa. Ubalozi wa Italia nchini Albania ulithibitisha katika taarifa kwamba ulilipa bili hiyo inayoripotiwa kuwa karibu euro 80 au 68 kwa niaba ya raia wake. Waitaliano wanaheshimu sheria na kulipa madeni yao na tunatumai kuwa vipindi vya aina hii havitatokea tena, alisema. Waziri wa kilimo wa Italia na shemeji yake Bi Meloni, Francesco Lollobrigida, pia walikuwa katika safari ya kwenda Albania na kuliambia shirika la habari la Reuters kwamba kulipa fedha hiyo ni jambo la kujivunia. Watu wachache wasio waaminifu hawawezi kuliaibisha taifa la watu wenye heshima, alisema. Haijulikani ni lini tukio hilo lilitokea, lakini video ya undi hiyo iliyopigwa kwenye mgahawa huo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mmiliki wa mgahawa aliiambia televisheni ya Albania, Albania's Report TV, kwamba ilikuwa mara ya kwanza kwa wateja kuondoka kwenye mgahawa wake bila kulipa na kusema Waitaliano hao wanne hata walikipenda chakula hicho. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media kwa habari zaidi. Unaweza subscribe channel zetu zote zilizopo YouTube bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.